Mama Joan, hapa nimefikaje fikaje? Mama Dativa alimuuliza Mama Joan. Rafiki yangu, pumzika kwanza, nitakusimulia ilivyokuwa. Daktari kasema ukiamka upumzike kwanza ili kuweka akili sawa. Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika wasaa mwingine ili uweze kuungana na mimi katika simulizi ya Usaliti, ikiwa ni sehemu ya 7. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya 6 pale tulipoishia. Nikusii uweze kuungana na mimi katika wasaa huu. Lakini nikusii kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Oceanic Stories, nikusii uweze kubonyeza maneno mekundu ili tuweze kuwa sawa. Kumbuka, sapoti yako ndiyo mafanikio yetu. Asante. Baada ya muda, daktari alifika na kuangalia hali ya Mama Dativa. Kwa sasa mgonjwa wako yupo salama. Cha kuzingatia, mgonjwa anapaswa kupewa muda wa kutosha ili apumzike. Lakini kingine, kumbukeni kuzingatia muda wa kutumia dawa. Na kuanzia sasa mko huru kurejea nyumbani. Yalikuwa ni maelezo ya daktari kwa Mama Joan juu ya Angel Mama Dativa. Rafiki yangu, unaonekana una matatizo makubwa sana zaidi ya haya ninayoyafahamu. Huenda unanificha, lakini tambua mimi ndiye rafiki, pia mimi ndiye ndugu yako katika kijiji hiki. Unaponificha changamoto zako unategemea nini? Watu wengi wamekupita muda ule ulipokuwa umeanguka njiani. Shida nini rafiki yangu? Mama Joan, sio kwamba na kitu ambacho nakuficha. Najua unatambua fika matatizo yangu yote yaliyonikuta mpaka muda ule. Lanjiti mme wangu ndiye muhusika. Lanjiti? Lanjiti kafanyeje tena? Kwamba ndiye kapelekea mpaka ukutwe na tatizo hili? Mama Joan, Lanjiti ananitesa sana. Naona kama anakaribia kutoa roho yangu. Mama Joan, huwezi amini, Lanjiti ana mwanamke mwingine. Na kutonitafuta, huyo mwanamke ndiye sababu. Kwa nini lakini Lanjiti ameamua kunisaliti kiasi hiki? Kwamba amesahau yote tuliyoyapanga? Sawa basi, yote kunifanyia mimi, sawa. Lakini hata mwanae hamkumbuki. Ni nini nimemfanyia mpaka niadhibu kiasi hiki? Rafiki yangu Mama Dativa, mimi naona unachokifanya sio sahihi kabisa. Wahenga wanasema kujiaminisha kitu usichokuwa na uhakika nacho na kutoa hukumu juu yake ni moja kati ya njia za kufupisha maisha yako. Kwani una uhakika Lanjiti ana mwanamke mwingine? Mama Joan, nimeambiwa kila kitu kuhusu Lanjiti. Tena ana kazi nzuri tu mjini. Rafiki yangu, siku zote ogopa sana maneno ya kuambiwa, kwani si kila mtu akuchekeaye machoni ni mwema kwako. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Naomba nikushauri kitu kimoja. Tafadhali, naomba upuuzie taarifa hizo. Lanjiti hawezi kuwa shetani kiasi hicho. Mama Joan, mpaka sasa hivi moyo wangu ushavuja damu kiasi kikubwa. Nimepoteza hisia za kumpenda tena Lanjiti. Mpaka sasa hivi nipo tayari hata kuanza maisha mapya, hata kuolewa tena na mwanaume mwingine. Mama Dativa, acha kujitoa akili. Mbona unaongea maneno ya kipuuzi kiasi hicho? Kumbuka wewe ndiye utakayekuwa umemsaliti Lanjiti. Hauwezi jua kule Lanjiti alipo anakuwazia nini. Huenda anahangaika namna ya kukupata wewe. Rafiki yangu Mama Joan, utanisamehe kwa maamuzi yangu. Kwanza sitaki kusikia habari tena zinazomhusu Lanjiti. Hata kama ni utafutaji gani huo. Usikumbuke familia yako uliyoiacha. Muda wote anajua naishi vipi mimi na mwanangu. Toka ondoke hakuwahi kutuma hela za matumizi. Mama Dativa, usiwe na hasira kiasi hicho. Mpatie muda atarejea. Mama Joan alijitahidi kumsihi Angel, lakini ni kama alikuwa akipeta maji na ungo.
Mama Dativa alinyanyuka kwa hasira na kuishia zake. Mama Joan alibaki akiwaza, kwani ilikuwa ndiyo mara ya kwanza kumuona Mama Dativa katika hali ile. Ranjit naye aliendelea kumtafuta Suzana kwenye simu, lakini hakuweza kumpata. Alijaribu kutafuta jitihada tofauti tofauti za kumpata Suzana, lakini hakufanikiwa. Siku moja aliamua kuomba ruhusa kwa bosi wake ili aende kuangalia familia yake. Lakini bosi yule alimweleza kuwa kulingana na taratibu za pale hawawezi kutoa ruhusa katikati ya mwaka. Labda kama ataondoka basi nafasi yake asaini na wampatie mtu mwingine. Ranjit hakujua afanye nini wakati ule, lakini alikumbuka siku ile kabla ya kusafiri alipoandika namba ya mke wake kwenye karatasi na namba ya rafiki yake David pia aliiandika. Aliichukua namba ile na ndipo alipompigia rafiki yake David. Baada ya kumpigia David ni alimwelezea ni shida gani ambayo anayo kwa sasa, lakini David wakati ule alimweleza kuwa yapita miezi 8 hayupo kijijini. Labda atamsaidia kutafuta namna ya kupata mawasiliano na akiyapata basi atamjuza. Lakini yote ilikuwa ni uongo tu wa David, kwani hakuwa safari bali alikuwa kijijini mle mle na angeweza kumsaidia mawasiliano ya mke wake. Siku moja rafiki wa mume wake Mama Dativa alimtembelea Mama Dativa nyumbani kwake. Karibu sana shemeji. Asante Mama Dativa. Leo naona umetukumbuka, maana ni siku nyingi sana toka Baba Dativa atoweke hapa, hukuwahi fika tena. Hapana shemeji yangu, sema tu ni mahangaiko ya hapa na pale tu, lakini kuwakumbuka bado nawakumbuka sana. Haya bana, karibu, sisi tupo. Mama Dativa, ujio wangu hapa na jambo nataka nikushirikishe. Kama utaona linafaa, basi itapendeza zaidi ukikubaliana na mimi. Jambo gani tena? Maana hiki kijiji hakiishiwi na mambo. Hapana shemeji yangu, hili ni jambo ambalo linanihusu mimi na sio la kijiji. Sawa, niambie tu, mimi nakusikiliza, na kama ni jambo la heri, sina budi kukubaliana na wewe. Sawa shemeji. Kabla ya kufika hapa, nilikaa na kufikiria, nikabaini kuwa mmoja kati ya watu wanaopitia shida na taabu, basi na wewe ni miongoni mwao. Najua Ranjit toka ondoke, umekuwa ni mtu wa kuwaza, mtu wa kulia tu. Ni kweli shemeji yangu, wala hujakosea. Mimi kama rafiki wa mume wako sitokuwa nimetenda haki ikiwa nitashindwa kukusaidia. Mama Dativa, nataka nikusaidie, lakini nina sharti moja, na kama utakuwa tayari basi utakuwa ni mwisho wa kuteseka. Dativa ataenda shule na wewe utafanya mambo yako kama kawaida, lakini ni mpaka ukubali sharti hilo. Shemeji yangu, moja kati ya ndoto zangu ni Dativa kusoma na kufanikiwa kupitia elimu. Tumaini langu kwa sasa lipo kwa Dativa na sio baba yake. Mimi nipo tayari kupokea msaada toka kwako, lakini sharti hilo linahusu nini? Usijali shemeji yangu, nitakuelewesha. Iko hivi, mimi nipo tayari kukupa chochote utakachokitaka katika maisha yako yote, ikiwemo hata kumsomesha Dativa, lakini yote hayo nitayafanya ikiwa utaridhia kuwa na mimi. Kuwa na wewe? Kivipi yani? Mama Dativa, wewe ni mtu mzima, utakuwa umeelewa. Najua ni siku nyingi sana toka Ranjit aondoke, na wewe kama mwanamke una haki ya kupewa haki ya unyumba. Mama Dativa, mimi nataka uwe mpenzi wangu, nitakuhudumia kwa kila kitu utakachohitaji, kwani Ranjit sio wa kumtegemea tena katika maisha yako. Ama kweli hii dunia ina maajabu mengi sana. Yaani laiti ningejua kuwa huu upuuzi ndio umekuleta, wallahi nisingekupatia hicho kiti ukalie laana suma ka wewe.
Yaani pamoja na utu uzima wako umenyanyua hiyo miguu yako na bichwa lako uje kuniambia upuuzi huo? Yaani katika watu niliokuwa na waamini na kuwaheshimu, wewe ulikuwa mmoja wao. Sijui ni laana gani imekukamata. Kwa hiyo umezunguka kote ukaona uje umtongoze mke wa rafiki yako. Hivi una akili gani lakini David? Lanjiti si rafiki yako? Sikia nikwambie Mama Dativa, Lanjiti sio fungu lako na wala hakupendi, kwani angekuwa anakupenda wala asingekufanyia hayo yote. Mimi kama mwanaume mwenye huruma nimeona nikusaidie kwa njia hii, kwani katika hiki kijiji kila mtu anakuzungumzia wewe kuhusu kukimbiwa na mme wako. Mimi nimeamua nije nikusaidie katika njia hii. Wewe kubali kuwa na mimi, kwani hakuna mtu atakayejua zaidi yako na mimi. David, nakuomba unyanyuke na uondoke mara moja. Siwezi nikafanya huo upuuzi, kwani huwezi kunisaidia mpaka utoke na mimi kimapenzi. Lanjiti nampenda sana, nimetoka naye mbali. Hata waniseme vipi, yaani siwezi nikaachana na Lanjiti. Kwanza toka, sihitaji tena huo msaada wako. He, shemeji yangu, unachekesha sana. He. Kuachwa tena? Lanjiti akuache mara ngapi Mama Dativa? Dunia nzima inajua kama Lanjiti ashakuacha na kukukimbia. Lanjiti ana mwanamke mwingine, angekuwa anakupenda asingekusaliti kiasi hiko. Sina mengi ya kuzungumza, lakini endapo utatafakari maneno yangu, basi utanitafuta. Najua simu huna, lakini nimeamua kununua simu hii kwa ajili yako. Basi utanitafuta, namba zangu utazipata katika simu hii. Na kingine, hii hapa ni shilingi 100,000, utaangalia cha kufanya ili muongeze maisha wewe na Dativa. Wakati ule David anaongea maneno hayo, Mama Dativa alikuwa mbali kimawazo, kwani ni kama alitoneshwa kwenye kidonda baada ya kusikia kuwa Lanjiti ana mwanamke mwingine, na ikiwa ni mara ya pili kusikia. David aliweka simu ile pamoja na hela chini, kisha akaondoka pale kuelekea kwake. Wakati ule Mama Dativa alibaki akiyatafakari maneno ya David. Kwani inawezekana vipi rafiki wa mume wangu kuja kunitongoza? Na kwa nini ameniambia vile kwamba Lanjiti sio fungu langu? Inawezekana vipi? Kwani kuna ukweli? Nakumbuka wakati ule Lanjiti akiwa bado hajanioa, aliniahidi vitu vingi. Muda wote alikuwa akisema katika hii dunia hakuna mwanamke atakayempenda zaidi yangu. Sasa naona kama nipo kwenye ndoto katika usiku mrefu wenye giza totoro. Hakika nimeamini katika hii dunia mwenye kukupenda kwa dhati hadi kifo ni mzazi peke yake. Mke au mme anaweza kukupenda kwa kipindi kifupi tu, mwisho akabadilishwa na mtu mwingine na akayasahau mapenzi yako. Ulaniwe Lanjiti kwa kusahau mapenzi yangu kwako na kunishusha thamani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mama Dativa aliyokuwa akiyazungumza kwa hasira kali. Ndugu mpenzi msikilizaji, Mama Dativa atakuwa katika upande gani? Je, atakuwa katika upande wa David au ataendelea kuwa na msimamo wake? Na vipi kuhusu simu na pesa, atazichukua? Maana mpaka sasa upande wake anaamini kwa 90% kuwa Lanjiti kamsaliti. Ili uweze kufahamu zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, basi kwa heshima na taadhima gusa maneno mekundu yaliyoko chini ya video yako. Kumbuka, mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni KassimSafi na msomaji wako ni Abu Tafawa.
Ni Tafawa.